Na tukiendelea na taarifa zetu ni kwamba wahudumu wa hoteli katika eneo la Diani, kaunti ya Kwale, wamepata kivuno kutokana na idadi kubwa ya watalii. Wahudumu wa hoteli wanasema kuwa asilimia 80 ya hoteli zimejaa, ambapo asilimia 75 ya wageni ni wa humu nchini. Wahudumu wao wanasema hali imeimarika ikilinganishwa na miaka miwili iliyopita ambapo janga la korona liliathiri biashara baada ya mataifa kusitisha safari na Wakenya kuwekewa masharti ya kudhibiti korona. Wahudumu wa hoteli wanataka utoaji chanjo kuimarishwa ili kudhibiti maambukizi nchini. Baadhi ya wageni wamekatiza safari zao kutokana na masharti mapya ya vyeti vya chanjo vilivyowekwa na serikali.
Na ni kweli kabisa, miaka 2 iliyopita utalii, na sio utalii peke yake, uchumi ulienda chini, na kwa sekta ya utalii tukaathirika kabisa, lakini kwa mara ya kwanza tunafurahia kupata nafasi ya kuweka milango yetu wazi na kupata wateja ambao wamemiminika vizuri.
Nimekuja Diani na marafiki zangu wanawake, mama wa chama. We have been around for about 3 days, alafu wakaenda. Sasa nina jibamba hapa na sistangu hapa Leopard, na nina furaha sana.
I've come here to Diani all the way from the US. I live out in Seattle, and I came to visit my sister here. She lives in Nairobi, but we decided to come and hang out here. Before we came here, everyone in the US was like, "Are you really traveling? Have you gotten your jabs?" But I've also done my booster shot. I've had my two shots and booster shots, and I was ready.